Pili wanayosema ya mashahidi ni yule anaoitwa expert witness. Huyu anakuwa ni mtaalamu. Kwa hivyo anapoletwa kutoa ushahidi, anatoa ushahidi kwenye utaalamu wake. Kwa ushahidi atakaotoa kwa utaalamu ule ndio utaonyesha kuwa lile jambo muhusika kafanya au hakufanya. Na hili pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani katika kisa cha Nabii Yusuf, namna yule mtaalamu, shahidi mtaalamu alivyotoa ushahidi wake ukamfanya Nabii Yusuf aonekane hana hatia. Bi Zuleikha anageuza kutoa mashtaka kwamba Nabii Yusuf ndo alitaka kumvamia yeye na kumvunjia heshima yake. Nabii Yusuf anakataa kwamba hapana. Wakati mazungumzo yale yanakwenda, Mwenyezi Mungu anatuambia washahida shahidu min ahliha, shahidi aliyekuwepo huyo akatoa ushahidi, na ni mtoto mdogo mdogo sana, lakini akasema mtoto yule, in kana qamisuhu qudda min qubulin, ikiwa kanzu ya Nabii Yusuf imechanika kwa mbele, fasadaqat, basi mwanamke huyu Bi Zuleikha anasema kweli kwamba Yusuf ndo muovu, wa huwa minal kadhibin, na Yusuf ni katika wasemao uongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu yake imechanika kwa nyuma, fakadhabat, Bi Zuleikha mwanamke huyu anasema uongo, wa huwa minas sadiqin, na Nabii Yusuf ni katika wasema kweli. Expert witness anatoa ushahidi.